Online TV.
Najua wamesikia kule Mzuzu na Lilongwe na Blantyre na maeneo mengine ya Malawi kwamba na sisi huku pia tunasalimiana mlibwanji kwa maeneo ambayo yako jirani. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nianze kwa kurudia tena kukukaribisha sana hapa nchini mwetu Mheshimiwa Chakwera pamoja na ujumbe wako. Napenda pia kukushukuru tena kwa kuichagua Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kuzitembelea. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Chakwera tayari ametembelea, naambiwa nchi mbili au tatu, lakini na sisi ni miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kututembelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwenye kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kutembelewa na marais sasa wamefika watatu: Rais wa Burundi, Rais wa Uganda na sasa Rais wa Malawi. Unapoona unatembelewa mara nyingi nyingi, ujue hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri. Na hasa unapomuona marais wenzako wanakutembelea wakati unafanya kampeni, hii inaonyesha kwamba wewe ndio utakuwa rais baadaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea wakati huu ambao mimi najua ni baraka nzuri sana za mambo mengi sana mazuri yanayofanyika. Waheshimiwa waandishi wa habari, mengi yamezungumzwa na rafiki yangu Mheshimiwa Rais Chakwera, lakini kikubwa zaidi, Malawi ni marafiki zetu sana, ni marafiki zetu wakubwa. Tuna historia nayo. Historia hii imeanza tangu tukiwa bado tuko chini ya wakoloni. Historia ya undugu wa Malawi na Tanzania iliendelea kuwepo hata baada ya kupata uhuru chini ya Kamuzu Banda na huku chini ya Mwalimu Nyerere. Historia ya undugu kati ya Malawi na Tanzania imekuwepo, na ndiyo maana unaweza ukakuta hata aliyependisha bendera kwenye mlima wetu Kilimanjaro baada ya kupata uhuru mwaka 61 anaitwa Nyirenda, na Nyirenda asili yao ni Malawi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini huku Tanzania wakina Mwenisongole wapo na Malawi wapo wakina Mwenisongole na wengine wengi. Kwa hiyo undugu na historia ya kweli kati ya mahusiano kati ya Tanzania na Malawi upo na wala hauwezi ukafutika. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kuamua kuchagua nchi za mwanzo kutembelea baada ya kupata tu urais, kuwa Tanzania ameiweka kwenye priority hiyo ya kwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais. Natambua kwamba pamekuwepo na biashara kati ya Malawi na Tanzania, na kwa takwimu tulizonazo biashara imeanza kupanda kidogo. Kwenye mwaka 2015 biashara kati ya Tanzania zilikuwa kama zinakadiriwa dola za Marekani milioni 60. Kwenye mwaka huu wa 2019 hadi 20 biashara kati ya Malawi na Tanzania imeongezeka kufika dola 80 hadi 81. Lakini tumefarijika pia, sio wala wa Malawi, yameajiri wa Tanzania 390. Lakini pia kuna makampuni ya Tanzania ambayo yameenda kuwekeza katika nchi ya Malawi kama makampuni ya Azam Group, Mohammed Enterprise, Kampuni ya Mount Meru na kadhalika. Kwa hiyo hii biashara ipo, tunataka sasa biashara ipande zaidi kati ya hizi nchi mbili. Na nimemhakikishia Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Rais kwamba, na haya nataka niyarudie ili kusudi ndugu zetu wa Malawi watusikie. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais na wa Malawi wasije wakafikiria kwamba nchi ya Malawi ni landlocked country. Hapana. Tanzania na Malawi, kwa sababu sisi ni ndugu moja, Malawi ijihesabu kwamba ina bandari yake ambayo ni Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Kutoka Lilongwe mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1526. Lakini kutoka Lilongwe kuja mpaka Mtwara ni kilomita 808. Na ndiyo maana katika geographical position na chini ya Mtwara Development Corridor tuliamua kufacilitate maeneo yote haya ili Malawi iweze kushiriki vizuri katika kujenga uchumi wake. Bandari ya Mtwara kwa sasa hivi inafaniziwa ukarabati mkubwa na expansion. Ina uwezo wa kubeba tani 400,000. Itakapofika mwezi Disemba mwaka huu itakuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 1. Kwa hiyo mtu anaweza, mfanyabiashara kutoka Malawi anaweza akatoka Nkhata Bay akatembea zile nautical mile 25 zilizoko kwenye ziwa akaja Mbamba Bay. Akifika Mbamba Bay atatembea kwenye barabara ya lami mpaka Mtwara. Toto kilomita ni kilomita 808. Na tumesema kwamba ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, Wizara ya Transport ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Kamwere, maana yake kupitia bandari TPA, wafungue ofisi Lilongwe ili wafanyabiashara wa Malawi wasihangaike kuja kwanza Dar es Salaam kufanya facility ya kufanya kusafirisha mambo yao, yamalizikie Lilongwe na mzigo usafiri kutoka Mtwara au kutoka Dar es Salaam. Na tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba upande wa Malawi sasa anayehusika na transportation ahakikishe ana facilitate ufunguzi wa hiyo ofisi ya TPA ndani ya Malawi katika kipindi hicho mifupi. Na nimemweleza Mheshimiwa Rais, hii ndio zana halisi ya hapa kazi tu. Hatutaki mambo ya chelewe chelewe, tunataka ya happen. Lakini pia katika kuhakikisha mawasiliano na transportation system ya kufacilitate nchi ya Malawi kwa upande wa Songwe kwenda Ileje kwenda kwenye mpaka sasa wa Malawi mpaka Chitipe, nafikiri Chitipa ni kilomita 82.7. Zile section zote ambazo zilikuwa ndizo zinasumbua kwa upande wa Malawi kilomita 52 sasa hivi zinajengwa kwa lami na lami imekamilika 95%. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa njia mojawapo ya kupitia njia ya kawaida kwenda Malawi, na mtu anaweza akaja hata na treni ya Tazara halafu akateremka akapeleka mizigo yake mpaka Malawi. Tunataka Malawi iamue yenyewe inataka kusafiri kwa njia gani, kwa njia ya treni, kwa njia ya barabara, kwa njia ya ndege. Na ndiyo maana tunataka ule mkataba uliokuwa umekaa pending kati ya Malawi na Tanzania kuhusu usafiri wa ndege na umalizwe haraka, ili kusudi watalii wakitoka Kilimanjaro Airport badala ya kubaki kule na kusafiri kwenda pengine, wabebe na ndege, kama ni Malawi, Air Malawi au Air Tanzania, waende wapeleke Lilongwe wakafanye utalii, zile fedha zipatikane kwa wananchi wa Lilongwe. Lakini pia hata usafiri ukienda Kariakoo hapa Kuna wakina mama wengi kutoka Malawi wanafanya biashara kwa kuchukua kanga na vitenge kupeleka Malawi. Wasihangaike, wao wanafika siku hiyo hiyo kwa ndege. Lakini nafahamu kuna Watanzania wengi sehemu ya Mzuzu wanafanya biashara za mahindi na kadhalika, nao wafanye biashara haraka. Tunataka mahusiano yetu ya kati nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi, yawe ni mahusiano ya kibiashara, na hayo ndiyo yanatakiwa katika dunia nzima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.